Ndo ukae kimya kabisa. Nimesemaje? Unawezaje kukojoa mchana kweupe? Unawezaje kukojoa mchana kweupe? Yaani nakwambia hivi leo hamna kula chakula wala kupata hii juisi nasema. Ola kusoje mwambie mamako na nasemaje? Humu ndani hutokana na mimi vizuri. Nasema hivi. Ola wako sasa na hizi shuka unakuja kuzifua. Hivi unaona hizi fimbo hapa? Nakwambia hivi nakuja kufuata fimbo zingine huko nje. Sipendi upumbavu, sipendi upumbavu nimesema hivi na hizi shuka unaenda kufua na maji na kuwekea. Unaenda kufua tena sikuwekei nimeshana ni unaenda unachukua mwenyewe maji.
Jirani. Vipi, mbona hivi? Eh? Hebu angalia unavyomcharaza mtoto mdogo kama huyu, unamcharaza hizi fimbo zote hizi. Amekosa nini huyu? Eh? Hebu mwangalie, umemfunga mikono na miguu. Mtoto mdogo hajui A, hajui B. Huyu mtoto angekuwa ni wa kwako, wewe ungemfanyia hivi? Hivi mama yake angekuwepo ungefanya hivi? Watu na akili zao wanakudhamini kukuachia nyumba pamoja na watoto. Leo unakuja kufanya hivi. Wewe unajua kuzaa, ungekaa ingekuwa ni mtoto wako ungefanya hivi? Mtoto wa dada yako ungemfanyia hivi? Au kwa sababu huyu ni mtoto toa mtu ndio unamfanyia ubaya kiasi hiki? Jambo hili sisi tutalifumbia macho. Siwezi kulifumbia macho hata mara moja. Unakuwa na tabia mbaya, utasema ni nini? Sasa huu si ukatili kabisa, si unyama huu. Huyu mtoto unamfanya kama mtumwa.
Nafasi ya mfanyakazi katika makuzi ya mtoto ni ipi? Ikoje?
Ishu ya msingi hapa tunajaribu kuangalia kwamba tuna namna gani tunatengeneza malezi sahihi na namna gani familia iwe au watoto wakue vipi. Ni jukumu la lile familia yenyewe sasa kuona kwamba huyu tunayempata kuja kwetu anaweza akatengeneza akatusaidia kujenga kile ambacho familia tunakihitaji. Sasa najua kwa mazingira yaliyopo kumekuwa na changamoto hii kwamba watu hawasafiri wala hawaendi, yani wanaletwa kama wanachukua tu wadada wa kaza, wazee wanaagizia niletee na mimi nini.
Ndio. Wanaagizia tu, wanapiga tu simu.
Wengine hao hao wa mjini ambao wamekuwa na tabia mbaya, katoroka nyumba moja, anatoka kule anajifanya anatoka anadakwa tena anarudi kwenye nyumba nyingine.
Naenda nyumba nyingine.
Na wengine unakuta inakuwa deal sasa kati ya wale wadada wa kazi na huyo shangazi aliyowaleta, au wanafanya kwa muda tu, wanaiba, wanatawanyika upande wa pili, wanachukuliwa sehemu nyingine tena, wanarudi tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna nafasi ile ya kusema unawachukua mahali fulani ambapo ukajua kacha yao, ukajua tabia yao, ukajua wale wazazi, hilo halifanyiki. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na hii kwa nini naizungumzia? Kwa sababu naona iko linki kubwa sana kwenye swala zima la malezi. Kama tunaamua kumpata mtu mwingine kwa ajili ya kutusaidia kwenye malezi, ni lazima tuhakikishe tunapata mtu sahihi, mtu ambaye atameet requirements za familia, matarajio ya familia katika ujenzi wa wale watoto.
Sawa sawa.
Hili ni lazima, ni la muhimu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi wasipuuze hilo
Hapo hapo kwenye lazima kuhakikisha tunapata mtu sahihi. Mtu tunampataje sasa?
kabisa kabisa.
Karibu.
Haya, asante.
Mbona hai hai? Karibu kae.
Yaani wewe niache. Okay. Mimi nataka kujua hivi wewe unaishi vipi na huyu kijakazi wako humu ndani? Na unafahamu historia yake, Amina anakotokea unakufahamu?
Historia yake kiundani kiukweli siifahamu vizuri. Namuuliza tu ananiambia anatokea Singida, Singida sehemu gani hanielezi vizuri. Hivyo tu.
Hivi wewe unatengaga muda kabisa au pindi unavyorudi kwenye kazi zako unakuwaga na muda wa kukaa na watoto wako, ai mtoto wako ukajaribu kuzungumza naye?
Ndiyo.
Hivi unajua leo nilipita hapa nikasikia sauti za mtoto kuingia humu hama, na mkuta mtoto wako kaning'inizwa, kafungwa miguu na mikono.
Unasemaje?
Utasema mbuzi aliyoko buchani anatandikwa.
Hebu anamchapa mtoto wangu. Amemkosea nini kiasi hicho? Jamani, jirani, hamna nguo inatoka. Amina hana. Chakula ninachokula mimi na mwanangu ndicho Amina anachokula. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini anamwadhibu mtoto wangu kiasi hichi?
Kile kitendo kimeniuma, na nadhani hii litakuwa ni fundisho kwako kwamba kila unavyorudi nyumbani ukimkuta mtoto kaa naye, muhoji yote yaliyojiri, aweze yaani wewe mtengeneze mwanao kama sehemu ya rafiki.
Unavyoniambia hivyo ndio napata picha. Yaani kila panapokucha mtoto wangu anazidi tu kupungua, anazoofika. Jirani, najinyima, silali.
Ili mradi wale vizuri mundani. Nimezunguka hospitali zote unazozijua wewe, lakini mtoto wangu hamna chochote anachoumwa. Na anavyokonda jamani.
Hili ni tatizo na ni tatizo ambalo lazima mlifanyie kazi, vinginevyo watoto mtawapoteza, watakuwa vilema, watakuwa na utindio wa ubongo, akili, na tutawapoteza kabisa.
Manyanyaso ambayo watoto wanapata huko wote na wadada wa kazi. Lakini sio tu manyanyaso, mtoto anakuwa anaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu, sawa, lakini ukitrace zaidi usikute ni dada wa kazi. Na pia hata kuna vitu vingine tumeona, kuna clips ambazo kwenye mitandao zinakuwa inasambaa, msichana kazi anampiga kweli kweli mtoto, wengine wanawanyima hata chakula. Lakini hawa wasichana wa kazi wanakuwa pia ni moja ya sababu ama chanzo cha kuwafanyia watoto vitu vibaya. Kuna umuhimu wa kujua background ya msichana wa kazi kabla hajaja kwenye nyumba yako.
Umuhimu upo. Umuhimu upo mkubwa, na ni lazima kabla msichana wa kazi ajaje nyumbani kwako, kama alivyosema Anastasia, ujue anatoka katika familia gani. Ujue yule anayekukabidhi yule mtoto wake au ni shangazi yake au ni mtoto wa nani, ana jukumu gani na yule msichana mwenyewe. Yaani kwamba mimi nakupa huyu msichana, lakini huyu ni mtoto wa kakaangu na nimemlea mimi na yuko katika mazingira haya na haya. Iko umuhimu mkubwa kwa sababu ile itasaidia kwamba kama kutatokea jambo lolote, ina maana unakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na wale waliokukabidhi yule mtoto. Lakini sio hilo tu, hata kama hajafanya jambo lolote baya kwa ajili ya watoto wako, lakini pia naye ni binadamu, anaweza akawa ana tatizo au amepata tatizo, ameugua, amefanyiwa kitu chochote kibaya. Kama una mawasiliano wala hujui ulikomtoa, utafanya nini? Ni lazima ufahamu kwamba itakapotokea tatizo la huyu msichana, nina mawasiliano na ndugu zake. Lakini ikitokea kwamba amefanya tatizo lolote kwa watoto wangu, pia nina mawasiliano kwa ndugu zake. Nina mfano, kuna msichana wa kazi alikuwa anamnywesha mtoto uji. Kwa bahati mbaya ukaingia sehemu ambayo sio sahihi.
Lese kwenye njia ya hewa.
Njia ya hewa. Kwa hiyo yule mtoto bahati mbaya akawa amefariki. Lakini bahati mbaya sana yule msichana alivyoona vile, akamlaza yule mtoto pale kitandani, akaondoka. Alikuwa na simu aliyokuwa ameachiwa pale kwa ajili ya, akawapigia wale wazazi akawaambia, mimi nimeondoka, rudi nyumbani, mtoto wako amelala. Sasa mama hakuwa mbali, alikuwa tu sehemu ya nani kidogo anauza dukani. Kwa hiyo akatoka pale mbio, anafika pale nyumbani anakuta mtoto amekufa. Anamtafuta yule msichana hapatikani. Sasa alimpata wapi? Hajui.
Hajui.
Na atamwambia nani? Hajui.
Hajui.
Akiulizwa sasa msichana wa kazi ulimpata wapi, anaanza kulia tu. Kwa hiyo akaonekana kwamba alichukulia tu kitu kama kitu kidogo, yani kwamba nimeshampata, nimeelewana naye, namlipa mshahara, atakaa na mtoto wangu.